Imekuwa takriban miaka 2 tangu serikali kuwafurusha watu waliofanya misitu ya Mount Elgon na Embobut kuwa makao yao.
Na ingawa hali ilitajwa kuathiri misitu kutokana na ukataji miti, juhudi zimekuwa zikifanywa kurejesha hali ya misitu hiyo.
Chemutai Goin anaangazia taarifa hii baada ya kuzuru misitu ya Mlima Elgon na Embobut, siku ambayo ulimwengu unaadhimisha siku ya misitu duniani.
Mwaka wa 2018, jopo lililobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta kuangazia hali ya misitu nchini lilipata kuwa misitu ilikuwa inapunguzwa kwa takriban hekta 5,000 kila mwaka. Hii ikiwa hali halisi katika misitu ya milima Elgon na Embobut ambayo tulizuru. Huu ni msitu wa Cheptais ambao ni sehemu ya msitu wa Mount Elgon, baadhi ya miti hapa ikiwa ile ya kiasili, lakini makovu yaliyoachwa na wale walioishi humu na kufanya ukulima bado yanaonekana. Baadhi ya miti iliyokatwa sasa imeanza kumea.
Wananchi walikuwa wamepewa sehemu ndogo, lakini ile hali ya binadamu ya kutoridhika ndio wakapenya, wakachukua sehemu nyingi ya forest wakaharibu.
Tazama picha ya mti huu ambao tunaelezwa kuwa una zaidi ya miaka 300, lakini upande mwingine wa gogo lake unaona kuwa ulikuwa umechomwa. Mti huu wa sida ni mkubwa na ni kibarua kuukata, na hivyo basi ili kuuangusha, moto ulikuwa unawashwa karibu na mizizi yake. Na ingawa mti huu uliponea, mengi zaidi yaliathirika.
We also have taken a deliberate effort to train our field officers, our forest officers, our forest managers, our rangers on human rights-based approach, so that even though we are reclaiming, we have to reclaim with a human face.
Walioendesha shughuli ya kuwafurusha misituni wakisema kilichowakera mno ni kuwa waliokata miti hiyo ili kufanya ukulima walikuwa wameacha mashamba yao vijijini kwa tamaa ya mavuno bora hapa, wakijitia hamnazo ya madhara yake kwa mazingira.
It has really affected the flow of water in our rivers downstream because the trees have been cut down for the purpose of creating space for cultivation.
Mary Naimwa ni mwenyeji wa Mlima Elgon. Ameishi eneo hili kwa takriban miaka 20 akisifia uokoaji wa misitu.
Kama last year riada ya miti ilikauka, ilikuwa hakuna maji. Nimeshukuru sana.
Wanyama wa pori waliokuwa wametoroka hapa baada ya watu kushambulia misitu wameanza kurejea. Hii ni sehemu ya kuanika nguo iliyokuwa inatumika na waliokuwa wakiishi hapa. Na ili kutambua madhara ya ukataji miti, tazama mto huu ambao hapo awali ulikuwa umekauka. Sasa maji yameanza kutiririka tena. Tulikwea milima na mabonde zaidi hadi eneo hili ambalo lilikuwa makao ya kundi la Sabaot Land Defence Force. Eneo hili lina mandhari ya kupendeza, lakini wenyeji na hata watalii hawangefika hapa.
Na hii kesi wakati ya operation.
Lakini jeshi liliwafurusha wanachama wa kundi hili lililoharamishwa, na sasa kuna eneo la kukata kiu na hata kuoga na maji safi. Kibarua kilichoko mikononi mwao sasa ni kupanda miti katika maeneo yaliyosalia mahame. Kwa sasa kituo cha misitu Bungoma kimekuza miche 200,000 ya miti asili itakayopandwa msimu wa mvua. Safari yetu inatupeleka hadi msitu wa Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, eneo muhimu la chemichemi za maji. Kwa zaidi ya miaka 10, serikali na jamii ya Sengwer iliyokuwa inaishi katika msitu huu wamekuwa wakivutana. Aidha, Sengwer wanasisitiza kuwa wameishi kule kutoka kale na msitu huo ni ardhi yao ya ukoo.
Jamii ya Sengwer ni jamii ndogo sana kwa Kenya, na waliona wakiondolewa hapa, mila zao, lugha yao itapotea. Na kwa Kenya tunasema tuhifadhi utamaduni wetu. Kama mimi sasa watoto wangu hawaongei Sengwer saa hizi.
Kufuatia kuondolewa kwao, serikali ililaumiwa kwa dhuluma za haki za kibinadamu, lakini huduma za misitu inasisitiza kuwa utaendelea japo kwa umakini mkubwa.
Within Kerio Valley, the irrigations that are going on there, they are using waters from here. The towns down Eldoret, Bungoma, and so forth, they are using water from this area. The benefits of protecting this area outweigh the selfish opportunities that some communities want to utilize to stay within the forest.
Na kama njia moja ya kuwashirikisha katika utunzaji wa misitu, baadhi ya wenyeji waliajiriwa na serikali kama maafisa misitu. Hata hivyo, kama Luke Chebet anavyotueleza, hili liliweka maisha yao hatarini.
Tukienda kazi na KFS jioni huwa tulikuwa tunarudi nyumbani mwetu. So kuna wale walikuwa wanatungoja, wanasema wewe kwanza ulienda kutoa mazingira yangu huko ndani, sijui nini. So mpaka kuna extent one of our scouts aliuliwa.
Hapo awali tulikuwa na kuwa threatened hata sisi chiefs kutembea.
Japo imekuwa safari ya changamoto tele, tayari miti ambayo yalikuwa yamekatwa yakionekana kumea na yale ambayo yalikuwa yameanza kumea yakikuzwa, wataweza kuhakikisha kuwa msitu huu unarejea katika hali ambayo ilikuwa katika miaka ya hapo awali. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, katika msitu wa Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet.